Usiibe. Kuiba sio lazima uibe mali ya mtu. Hata muda. Wewe umeajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapaswa ufanye masaa 9 kila siku kwa juma 75, lakini wewe umefanya kazi masaa tu 40, masaa 75, mengine ulikwenda kupuyanga puyanga, unazunguka zurura na mwewe mwizi. Mwizi. Mtu amekuweka kwenye kazi yake, unategea, unaondoka, wewe mwizi. Eti mimi naenda kwenye kwaya. Kwaya inahusiana nini na mambo ya kazi ya serikali? Na unaomba ruhusa, bosi mkuu, naomba ruhusa. Unakwenda wapi? Naenda kwenye kwaya. Kwenye kwaya? Kufanya nini huko? Lazima ufanye makazi masaa yote 9 upate mshahara wa halali. Vinginevyo ukifanya less than 9 hours per day, wewe ni mwizi. Na tuna wezi wengi sana katika dunia ya leo. Alafu alikuwa kanisani anaimba kaza mwendo mbinguni. Unakazaje mwendo mbinguni wakati unaibia serikali ya Jamhuri ya Tanzania muda wake? Unaiba na mali za serikali, za shirika la umma, za kanisani kwako, za mwajiri wako na muibia. Unakazaje muda wa mwendo kwenda mbinguni? Usiibe. Uwizi mwingine unaiba jina la mtu, unaweza kumsengenya. Akionekana so, basi karibu tulikuwa na nani hapa? Jamani, wewe mwizi, wewe mwizi, usiibe. Namba 9, usishuhudie jirani yako uongo. Namba 10, usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote hicho nacho jirani yako. Mungu amekamilisha amri 10. Usimtamani mke wa jirani yako. Ukimwona mke wa jirani yako ni mzuri, ina maana mume wake yuko nyuma anamtengeneza. Anahakikisha kwamba nguo za mke wake sio mitumba. Sasa wewe mke wako humpendi kwa sababu yani kiatu mtumba, soksi mtumba, gagulo mtumba, gauni mtumba, hata miswaki si ajabu umenunulia mitumba ulivyo na akili cha ajabu wewe hapa. Sasa kwani usitamani mke wa jirani? Usitamani mke wa jirani, utatamani tu. Mtengeneze mke wako wewe mwenyewe. Kuna wanaume ambao ni wagumu kweli kweli. Maana kusema jamani kuna hiki na hiki, kujipamba kwenu, kujipamba kwa nini? Kwa nje. Imeandikwa kwenye Biblia. Sasa mwanamke anachanganyikiwa sasa. Usitamani mke wa jirani yako, nenda kamtengeneze mke wako, maana ulipomtoa nyumbani kwao, si ulimuona kule alivyopendeza? Baba yake alimtengeneza, mama yake alimtengeneza, akapendezwa, akamfuata. Sasa endeleza kumtengeneza huyo. Wanawake hawazeki, wanazeshwa na mwanaume ambaye hana mipango ya kumtengeneza. Ndio shida yake hiyo. Mimi wa kwangu yuko hapa na miaka anakwenda karibu 60 hapa. Sijaona humu kwenye shingo kwamba labda nyama ziweza kudondoka hivi. Lakini sasa wengine wana mwanamke ana miaka 35 tayari shingoni kumedondoka, nafikiri ni jogoo kumedondoka huko. Kwa nini hamtengenezi? Sasa ikiwa namna utatamani tu, lazima wake zao utatamani. Usitamani mke wa jirani yako. Nasema hapo Biblia inasema kwamba hizo amri hizo ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Ziliandikwa chanda cha Mungu mwenyewe. Na kwa sababu aliziandika yeye, haziwezi kubadilika. Zitabaki hivyo hivyo, wote wanatazamia kwenda mbinguni. Lazima amri za Mungu wazijifunze, wazifuate, wazishike. Sasa kwamba katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18 anasema hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu wa yote anaweza kumsahihisha Mungu, hakuna. Awe ni askofu, awe ni mchungaji, ni padre, katekista, si nani, asome mpaka wapi, hakuna kusahihisha chanda cha Mungu. Ameandika, amemaliza, hakuna kubadilisha. Yesu hakuzitangua. Yesu Kristo alisema kwamba msidhani, Mathayo 5 mstari